Video ya Harmonize Deka imeweza kuachiwa rasmi. Ni moja ya video ambayo mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa muziki walikuwa wakisubiri kwa hamu sana, kwa sababu kwenye video amesimama director Kenny, moja ya director ambaye alikuwa upande wa Diamond na sasa amerudi tena kwa upande wa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndio mtu ambaye aliweza kumnyanyua director Kenny kupitia Zomo Production. Hilo linafahamika kabisa. Sasa video ya Deka imesimamiwa na director Kenny. Hii ni baada ya miaka zaidi ya miwili. Hii ni baada ya muda mrefu sana director Kenny kuwa Wasafi na sasa ameweza kuondoka, ameweza kujiunga na Harmonize. Sasa hii ni video yake ya kwanza kabisa na ameonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa amemisi kufanya kazi na Harmonize, na moja video ambayo kwa sasa ni video kali sana, na kama bado hujaweza kuitazama video hiyo ya wimbo wake Harmonize Deka, utaamini kile ambacho nimekuambia baada tu kuitazama, kwa sababu kuna vitu ambavyo wamefanya vya tofauti sana, lakini pia ubunifu mkubwa umefanyika. Lakini pia nimependa sana story ya wimbo huu kwa sababu Harmonize anaonekana wimbo unaanza yuko na pikipiki, yuko Kariakoo, anafika sehemu anamchukua mwanamke mbele ya bwana wake, lakini pia kaondoka naye. Na jamaa alikuwa na mabodyguard wengi sana, akawaruhusu wale mabodyguard waanze kumfuatilia yule mwamba, waanze kumfuatilia Harmonize baada ya kumchukua mpenzi wake. Na wamesogea mbele kidogo, wakutana na TV ziko ukutani zinaanza kuonyesha matukio ya Harmonize na yule mwanamke ambaye ametoka kumchukua pale. So ni video ambayo imetulia sana. Lakini pia kwenye video ya wimbo huu wa Harmonize ameonekana pia Twaha Kiduku kwenye wimbo huu, kwa sababu hata kwenye mistari pia ameweza kutajwa pia. Kuna mstari ambao unamtaja Mwakinyo, lakini pia unamtaja Twaha Kiduku. So kwa upande wa Twaha Kiduku akapata nafasi pia ya kushiriki kwenye wimbo huu wa Harmonize. Lakini pia gari mbili za aina ya Range ambazo Harmonize alimnunulia Kajala kama zawadi na kumuomba msamaha pia ziko kwenye wimbo huu. Ni kitu kizuri sana. Ile Kajala 1 na Kajala 2 pia zipo kwenye wimbo huu wa Harmonize Deka. So kama bado hujaweza kutazama, unaweza kutazama, na kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize ameweza kuvifanya vya tofauti sana. Niachie comment yako kama tayari umeweza kuitazama video hii ya Harmonize Deka ambayo ameweza kuwashirikisha Mabantu, ikisimamiwa na director Kenny, director ambaye anafanya vizuri sana.